Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni kutoka hapa bungeni jijini Dodoma, ambapo Mwananchi Digital imepata fursa ya kukutana na miongoni mwa wabunge ambao ni machachari kweli kweli anapochangia, na huyu si mwingine ni mbunge wa Mbogwe Nicodemas Maganga, akisimama kuuliza swali, akisimama kuchangia. Ni miongoni mwa wabunge ambao wamekuwa basi wanalitetemesha bunge kweli kweli, ama wanalisimamisha bunge kwa namna moja ama nyingine, wabunge pamoja na viongozi mbalimbali wakisikiliza hoja zake ambazo amekuwa akizitoa. Nipo naye hapa kwenye exclusive interview, anatueleza hasa namna ambavyo yeye amekuwa akichangia, amekuwa akiandaa madini yake, lakini pia siri ya michango yake kuwa ni ya moto kwelikweli hapa bungeni. Hebu karibu kwenye mahojiano haya maalum uweze kufahamu hasa kutoka kwa Mheshimiwa Maganga. Mheshimiwa Maganga kutoka kule Mbogwe. Mheshimiwa, wewe ni miongoni mwa wabunge ambao kwa siku za hivi karibuni umekuwa ukisimama basi lazima bunge zima lisimame likusikilize. Hebu pengine utuambie siri ni nini hasa, ukiwa unatuambia hasa namna ambavyo umeona bunge hili la 12 hasa huu mkutano wa 11 wa kikao cha bajeti.
Unataka kujua siri yangu ni nini? Kila nikisimama bunge linaanza kushabikia. Kwanza kabisa mimi kinachonipa mvuto kwanza ule ukweli wangu toka kuzaliwa mimi ni mkweli, maana mimi siasa za kulembalemba huwa sizijui. Mimi huwa nazungumza ambacho kiko site. Kwa hiyo hicho wameshanielewa sana wabunge kwamba huyu jamaa kwanza huwa hajui unafiki. Kwa hiyo ninapoishauri serikali naishauri kwa mambo yanayotakiwa na watu, maana mimi ni mbunge wa kuchaguliwa na wananchi. Kwa hiyo wengine wananiita ni mbunge wa wananchi, kwa sababu katika wabunge wapo wengine wabunge kazi yao ni kujipendekeza, kutafuta vyeo, lakini mimi mwenyewe ninajiamini sana, ninajitambua. Ndo siri kubwa ambayo amenipa Mwenyezi Mungu.
Kwani mheshimiwa, wewe cheo hupendi?
Mimi cheo sipendi, naridhika sana na cheo hiki ambacho nilichopewa na Mwenyezi Mungu. Unajua vyeo vya kujipendekeza madhara yake ni makubwa sana. Maana unakuwa unajipendekeza lakini unazungumza kitu ambacho hakiko moyoni. Mimi napenda nifanye kazi ambayo ninaiona itanipa amani kwenye moyo wangu. Siwezi kufanya kazi kishabiki kwa kumuogopa Mungu, kwa kumuogopa mtu. Kwa hiyo fanya kitu ambacho kinatakiwa na watu, ambacho kinatakiwa na Mwenyezi Mungu, kitakupa neema kubwa sana katika utumishi wako.
Mheshimiwa, nataka uniambie mpaka sasa hivi zimebakia pengine ni wizara mbili tu ukiangalia ambazo zimebakia, hii wizara ya maliasili leo, lakini pia wizara ya michezo, utamaduni, ili kufikia hasa ile bajeti kuu. Hebu tuambie hasa namna ambavyo umeona bunge hili la bajeti hasa toka limeanza mpaka sasa hivi, wewe mtazamo wako kiujumla ukoje hasa?
Niseme toka tumeanza kuzijadili bajeti, na mimi nafuatilia sana, nasoma sana vitabu vya bajeti. Kweli dhamira serikali imezamiria kuwabadilishia wananchi maisha, na kweli kama watakuwa na dhamira ile ile kama walivyotusomea humo ndani, kwa kweli Tanzania inaenda kupata mabadiliko makubwa. Maana kila mradi nikiangalia unashughulikiwa kikamilifu, na mimi inanipa moyo kuiunga mkono kwa 100% serikali, maana kweli tulikuwa nyuma sana, hasa huko nyuma. Kwa mfano mimi jimbo langu wakati nakuja huku lilikuwa baya sana, lakini sasa hivi angalau matunda yanaonekana, maana kila kitu kinachoendelea kufanyika kwenye utawala wangu huu kinaonekana. Kwa hiyo hiyo inanipa amani kusema kwamba hata serikali tuiunge mkono kwa bajeti hizi kubwa kubwa zinazokuja, ili tuende tukafanye mabadiliko makubwa kwenye nchi yetu.
Mheshimiwa Mbunge, kwenye hii michango ambayo mmekuwa mkichangia kwenye hizi bajeti, kuna imekuwa ikitofautiana tofautiana. Kuna michango ambayo ukichangia wewe mwenyewe unapokea simu nyingi sana kwamba aisee mheshimiwa pale bwana, pengine hebu tuambie kwa upande wako wewe hasa ni mchango gani ambao uliuchangia ambao wewe mwenyewe ukikaa ukauangalia unaona kweli hapa nilichangia?
Mimi michango yangu toka bunge lianze nimechangia michango miwili. Nimechangia ofisi ya waziri mkuu, lakini jana nimepata nafasi nimechangia nishati. Kwa kweli mimi kila nikichangia siwezi kujisifu sana, lakini huwa napokea simu nyingi sana kutoka kwa mashabiki wangu. Maana huwa nazungumza kitu ambacho kinawasumbua watu. Kwa mfano kwenye mchango wangu wa jana nimezungumzia swala la mafuta. Mafuta kweli hizi bei za 3,000 wananchi bado hawajaridhika kabisa. Wanahitaji kuona serikali inashusha bei mafuta, wanahitaji kuona umeme unateremka bei, wanahitaji kuona umeme unawaka kwenye majumba yao bila kuzimika zimika. Yaani wananchi wana mahitaji ambapo mbunge ukiyazungumzia Lazima wakupe ushirikiano, maana unaongea kitu ambacho kinawasumbua. Niliongelea swala la nyumba kuwaka umeme. Umeme umekuwa ukiunguza kwenye jimbo langu ni nyumba mbili sasa ambazo zimepigwa shoti ya umeme. Lakini bahati mbaya sana serikali ilikuwa haijajiandaa kwa magari ya zimamoto. Ndio maana nimeishauri serikali jana ione kila sababu inapopeleka umeme vijijini, itambue umeme ni kitu cha hatari, muda wote shoti inaweza ikatokea. Wawe na njia mbadala ya kuwaelimisha wananchi, hasa kwenye senta hizi kubwa kubwa zinazokuwa kwa kasi, pawe na kitu zimamoto au watengeneze vifaa, watajua wenyewe serikali, maana ndio wako ndani, kwa sababu umeme ukipiga shoti lazima uwake na madhara yake ni makubwa, ikiwemo na kuua watu. Kwa hiyo nimemwambia waziri achukue tahadhari kuhakikisha kwamba anapounganishia watu umeme, lakini na kifaa cha kuzimia shoti za umeme zinapotokea, wananchi wafundishwe. Kwa hiyo mwananchi sana sana anahitaji vitu vidogo vidogo, anahitaji barabara, maji. Kwa hiyo serikali kama ilivyoleta bajeti zake, ikiwemo na bajeti ya miundombinu, ikisimamiwa kikamilifu, Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuaminiwa na watu. Lakini kama kutatokea na ubodefu na udhaifu na udanganyifu, watu hawatatuelewa mwaka 2025. Na mimi kama mbunge lazima nisimame imara. Pale tunapoona kushoto lazima tuseme kushoto, tunapoona kulia tutasema kulia. Na ndiyo kazi kubwa ya mbunge kuishauri serikali na kutunga sheria tunapokuwa hapa bungeni. Na mimi hiyo shughuli naiweza sana, maana namheshimu Mungu, namuogopa Mungu, na katika kiapo changu nilichokiapa hapa bungeni, ikiwemo na kusema ukweli daima, fitina haitakiwi. Kwa hiyo niko vizuri kwa kweli, ndugu mtangazaji, nitaendelea kufanya hivyo katika maisha yangu ya kisiasa.
Mheshimiwa Nicodemas, sasa ujumbe wako kwa waheshimiwa wabunge wenzako, lakini pia ujumbe wako sasa mwishoni kabisa utamalizia, utuambie ujumbe wako sasa kwa wanambogwe kule jimboni. Anza na waheshimiwa wabunge.
Nianzie kwa waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge kwanza watambue kwamba wamechaguliwa na watu. Wanachotakiwa kukifanya hapa bungeni, wazungumze kile kitu walichotumwa na watu. Wasizungumze vitu vya kimaslahi kwa ajili ya kujineemesha na kupata maslahi wao kama wao. Waangalie ni wakina nani waliowaacha nyuma yao, waangalie majimbo yao, wameacha mapungufu gani. Ndicho kitu cha kupigania kikubwa hapo. Lakini vile vile kwa waheshimiwa wabunge hapo hapo, tunazo kanuni ambazo zimetungwa na mawaziri, sio nzuri sana, sio rafiki kwa wananchi. Ni kazi kwetu wabunge kuhakikisha kwamba tunazikagua na kuzibadilisha, maana shughuli ya kutunga sheria ni sisi wabunge. Kwa hiyo kanuni kama zinaleta double standard kwenye jimbo lako, ni kuleta hoja hapa na kuweza kuzibadilisha hizo kanuni ili kusudi watu waendelee kuishi maisha. Tumeona watu Kariakoo walimlalamikia waziri wa fedha. Lakini uzuri, namshukuru Mungu, waziri mkuu alisimama imara na waziri wa fedha ameshatambua makosa yake. Na ninahisi wako kwenye marekebisho sasa hivi kuhakikisha kwamba Kariakoo na kwenyewe wanaenda kufanya biashara zao vizuri, na tutaonekana wabunge wa maana wa kubaini kitu na kuishauri serikali. Lakini salamu za mwisho kwa wananchi wangu walioko jimboni Mbogwe, wao tuombeane heri tu kwa Mwenyezi Mungu. Kazi hii ninayoifanya hapa, matunda yake watayaona. Maana hapa ninazo ahadi kubwa kubwa ambazo nimeahidiwa. Nimeahidiwa kubadilishwa zikiwemo barabara za lami, nimepata kilomita 100.5 ambazo zitajengwa na mradi wa Benki ya Dunia. Lakini ninazo ahadi za umeme vijiji 18 ambavyo vimebaki kwenye jimbo langu na jana nimeviongelea. Kwa hiyo wategemee hiyo wilaya inaenda kupata mabadiliko makubwa sana. Wanipe ushirikiano, waniombee kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nitaendelea kupigana usiku na mchana na siwezi kubadilika katika maisha yangu, maana mimi najielewa, najitambua. Na wao vile vile walinichagua, wananiamini. Na ninahitaji kuifanya hii kazi kwa upendo mkubwa. Sihitaji kuingia competition kubwa ambayo itanifanya mimi kunisumbua kwenye moyo wangu. Ndio maana siwezi kuweka kitu moyoni. Nikiona nyekundu nitasema nyekundu, nikiona nyeupe nitasema hii ni nyeupe. Na ndivyo nilivyofundishwa mimi na wazazi wangu, hakuna kubadilika mbele kwa mbele. Yes, asante sana.
Asante sana mheshimiwa, nikutakie kila la heri.
Haya, asante sana.